Basi karibu katika simulizi nzuri kabisa ya kuvutia. Hii ni simulizi ya Chombeza ambayo kwa hivi sasa basi tupo sehemu ya kwanza. Basi katika Chombeza hii kuna mambo mengi ambayo utaenda kujifunza na mengine ambayo utaenda kuyajua katika simulizi hii. Basi tunaanza. Mara nyingi mimi huwa natoka nyumbani kwangu mida ya saa 11 asubuhi na kurejea saa 4 usiku. Chakula pekee ninachokula nyumbani ni chakula cha usiku. Kinachosababisha ratiba yangu ya mtindo huu ni kazi zangu ambazo mimi ni dereva. Dereva wa magari mazito na magari makubwa. Mara nyingi husafirisha bidhaa kutoka Dar es Salaam kwenda nchi kama Burundi, Rwanda, Kongo, Zambia na bondeni kwa Madiba, Afrika ya Kusini. Mara ya mwisho nikiwa Kongo, mke wangu Saidia alipiga simu na kunifahamisha kuwa mdogo wake amefaulu mitihani ya kidato cha sita na amepangwa moja kati ya chuo ndani ya jiji la Maraha, yani Dar es Salaam. Hivyo akaniomba tuishi na mdogo wake ambaye ni shemeji yangu ili kupunguza gharama za maisha na kuwa hajapata bado mkopo. Mimi sikuwa na kipingamizi ukizingatia kazi yangu kuwepo nyumbani kwa mwezi hazizidi siku 5. Wakati mwingine miezi mitatu niko mbali na nyumbani. Mke wangu alifurahi sana, maisha yakaendelea. Zilipita wiki 2 toka zilipopewa taarifa zile. Mke wangu wakati wa kurudi nyumbani uliwadia, na nakumbuka ilikuwa Jumamosi moja hivi, mida ya saa 11 kasoro ndio ilikuwa nafunga breki ya gari mbele ya ofisi ya kampuni yetu baada ya muda mrefu na kukabidhi taarifa za safari. Moja kwa moja nilienda nyumbani kwangu na maeneo ya Kigogo. Mke wangu alinipokea kwa maneno mazuri. Karibu sana mume wangu. Asante. Vipi za masiku tele? Nilimuuliza mke wangu huku nikipanda kitandani ili nijinyooshe kidogo kwa kuwa nilikuwa nimechoka. Basi alinijibu, salama baba, pole na safari. Basi mimi nikamjibu, nimepoa la azizi, ila wacha nijinyooshe kidogo. Najua mume wangu wewe pumzika, ila mimi natoka. Basi baba akashtuka akasema, unatoka? Mke akajibu, ndio, unajua tena leo kuna shughuli ya mtoto wa mama mkubwa, alieleza mke wangu huku akinishika shika ndevu zangu nyingi zilizojaa kidevuni. Basi nikamuuliza tena, yupi tena? Yule wa Bunju mwenzangu. Sawa, wacha nipumzike, nikiamka nitaenda kula na kuchukua posho yangu ya safari. Okay, basi ukale wapi tena? Mbona shemeji yako Rehema yupo? Alisema mke wangu. Kwani leo uendi chuo? Leo Jumamosi anapumzika, atapika, utakula baba yangu. Basi baada ya kunifahamisha taarifa hizo, basi nilikuwa mpole na kusubiria chakula kutoka kwa mdogo wake. Nami nikutaarifu kwamba sehemu itakayofuata itakuwa ni nzuri na itakayokufurahisha na kuweza kujua nini kilichosababisha wawili hawa wakazidi kuwa wapenzi baina ya shemeji na shemeji yake ambaye ni Rehema. Basi kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike na comment.